Sehemu ya pili inaanza na Yongu akiamka mapema na kwenda shuleni akiwa na hofu, lakini anamkuta kiongozi wa kundi akimsubiri pamoja na genge lake. Ameiona video yake na anamshika mguuni ili kulipiza kisasi, kisha anamtupa chini ya ngazi na kuendelea kumpiga kwa nguvu zote hadi karibu avunje mfupa wake. Anamtaka ajisalimishe au atamwangamiza. Shujaa wetu anahisi kuchoka sana na alikuwa karibu kufanya hivyo, lakini anagundua kwamba mbabe aliyefukuzwa ana rekodi, hivyo anajilazimisha kuvumilia. Lazima wapate watazamaji wengi zaidi na wapate pesa zaidi. Kisha anapata hamasa na kuamua kujitetea. Anakumbuka video ya mtu aliyevaa barakoa na tunagundua kwamba kabla ya kuja shuleni aliitazama kwa umakini na kujifunza kwamba ili kumshinda mpinzani wako lazima umchokoze kisha utumie udhaifu wake dhidi yake. Wakati huo anaamua kuiga mbinu hizo na kuweka mkono wake juu ya uso wake ili kujilinda. Kiongozi wa kundi anakasirika kwa kupingwa na kushambulia kwa nguvu zote. Anajaribu kupiga, lakini safari hii Yonga anakwepa shambulio hilo akiwa amesimama pale pale. Kila mtu anashangazwa na kilichotokea. Wanafikiri amefanya hivyo kwa bahati, lakini shujaa wetu anathibitisha kwamba maneno ya mtu huyo aliyevaa barakoa ni ya kweli. Anaamua kufuata maelekezo yake yote na anakumbuka kwamba alisema ili usiathiriwe na ngumi lazima umkaribie mpinzani wako. Anapojaribu kukushambulia, Yonga anaamua kufanya hivyo. Anakubali kupigwa, lakini hampi nafasi na haraka anamkaribia na kupokea pigo hilo akiwa karibu sana. Kweli haliathiriki na anaendelea kusimama pale pale. Anafurahi na anafikiri anaweza kushinda pambano hilo, lakini kwa bahati mbaya anasahau maelekezo yaliyobaki kwa sababu alikuwa hajazingatia vizuri video hiyo. Kwa sababu hii, kiongozi wa kundi anampiga teke na kumwangusha chini na kumkaribia ili kumalizia. Shujaa wetu anahisi huu ndio mwisho wake, lakini ghafla mwanafunzi mpya anafika na kujifanya kurekodi kinachoendelea. Anamtishia kwamba aondoke au atachapisha video hiyo mtandaoni. Kiongozi wa kundi anaogopa na analazimika kuondoka. Yonga anafurahi kwamba ameokoa maisha yake na anampeleka juu ya paa la shule ili kumshukuru, lakini anashangaa kwa sababu hajawahi kumwona hapo awali. Anamwambia kwamba alikuwa akiishi nje ya nchi na amehamia tu shuleni hapo na jina lake ni Mono. Mbabe aliyefukuzwa anavutiwa na tabia yake na anampa Mono nafasi katika timu yao na kumuonyesha mapato yao, akimwambia kwamba wamepata 25,000. Mono anakubali, lakini anawaambia kwamba yeye ni mtaalamu wa programu za kompyuta na anasema kwamba yeye ndiye atakayesimamia chaneli yao na anaweza kuikuza na kuongeza watazamaji. Wote wanaondoka pamoja. Anapendekeza waite chaneli hiyo The Famous Punch kwa sababu kila mara Yonga anapopigana watazamaji huongezeka zaidi. Yonga anapenda jina hilo na anakubali. Baada ya shule anaenda kwenye mgahawa anaofanya kazi na kutazama video za mtu aliyevaa barakoa na kuendelea kuiga mbinu zote, lakini ghafla mwenzake Mia anaingia na anahisi aibu na haraka anafunga video hiyo kabla hajaiona. Anaenda kuzungumza na meneja na kuomba ruhusa ya kutokuwepo kazini kwa sababu ana jambo muhimu. Meneja anakataa kwa sababu ana kazi nyingi, lakini Mia anaamua kumsaidia na kumwambia kwamba atafanya kazi badala yake. Anampa namba yake ya simu na kumwambia ampigie wakati wowote atakapohitaji chochote. Yong anafurahi na anamshukuru kwa moyo wote. Anapomaliza kazi, anaenda kukutana na mbabe aliyefukuzwa, lakini jambo pekee analoweza kufikiria ni namba ya Mia. Anafurahi kwamba amepata namba ya msichana anayempenda. Ghafla akiwa njiani, watu wawili wanamuona na kumtambua kama mmiliki wa chaneli maarufu ya Famous Punch. Wanamuomba wapige picha pamoja naye. Shujaa wetu anashangaa kwamba amekuwa maarufu na anakubali, lakini inageuka kuwa wao ni wezi waliomdanganya. Wanamchukua na kumpeleka mahali pasipo na watu, na kwa bahati mbaya wanamuibia pochi yake. Yong anakasirika na alitaka kuwaita polisi, lakini mbabe aliyefukuzwa anakataa na kumwonyesha kwenye simu yake kwamba alikuwa akirekodi kila kitu kwenye matangazo ya moja kwa moja. Kwa sababu ya wizi uliomtokea, walipata watazamaji wengi sana. Anamwomba aende kupigana na wezi hao ili wapate watazamaji zaidi. Shujaa wetu anaogopa, lakini anajipa ujasiri na kuamua kufanya hivyo. Anakimbia kuwafuata hadi anafika mafichoni mwao na kuwaomba wamrudishie pochi yake. Wanamwambia, unafikiri hizo video za mapigano unazoendelea kufanya zitafanya kazi dhidi yetu? Anasema, ndiyo, na sasa nitalazimika kupigana nanyi. Mwizi huyo anamdhihaki kwa kuwa dhaifu na kuvua nguo zake ili kupigana. Yong anaanza kukumbuka mafunzo ya mtu aliyevaa barakoa na kwamba alifundishwa kwamba hapaswi kusimama tu mahali pamoja na lazima akwepe mashambulizi yote ya mpinzani wake ili adumu zaidi kwenye pambano na kuongeza watazamaji, vinginevyo anaweza kushindwa. Shujaa wetu anaamua kufanya hivyo.
Anaweka mkono wake juu ya uso wake ili kujilinda. Mwizi huyo anacheka na kujaribu kushambulia, lakini Yong anatumia kasi yake kukwepa ngumi hiyo. Anaendelea kufanya hivyo ili kumchokoza na kumfanya apoteze umakini. Kweli, mpango wake unafanikiwa na anaweza kuzuia mashambulizi yote akiwa amesimama pale pale. Mwizi huyo anajaribu kumpiga kwa nguvu zote, lakini shujaa wetu anamkaribia haraka na kuzuia ngumi hiyo kama alivyojifunza kwenye video. Lazima awe karibu sana kama alivyofanya kwa kiongozi wa kundi hapo awali. Kwa sababu hii, haliathiriki na badala yake ni mkono wa mwizi unaumia. Mwizi huyo anahisi kukata tamaa na kutambua kwamba yeye si mpinzani wa kawaida, hivyo anaamua kujisalimisha na kumrudishia pochi yake. Yong anasherehekea pamoja na mbabe aliyefukuzwa na kuwashukuru wafuasi wake kwa kumtia moyo. Mono anatumia nafasi hiyo na kupakia video hiyo kwenye chaneli. Kwa sababu hiyo, wanazidi kuwa maarufu na pesa zinaendelea kuingia.
Yong anafurahi na anapendekeza wagawane faida kwa usawa, lakini Mono anawaambia kwamba hataki pesa kwa sababu anafanya haya kwa kujifurahisha tu. Mbabe aliyefukuzwa alitaka kuchukua sehemu yake, lakini Yong anamwambia tayari ulichukua sehemu yako ya maisha, kwa hiyo ichukue. Kisha anatishia kujiondoa kwenye timu. Mbabe aliyefukuzwa anaogopa na kumfuata akisema kwamba alikuwa anatania na anaendelea kujaribu kumshawishi kwa sababu bila yeye hakuna anayefuatilia chaneli. Lakini Yong anaweka sharti kwamba yeye apate asilimia kubwa zaidi kwa sababu ndiye anayepigwa na kuhatarisha maisha yake. Mbabe aliyefukuzwa analazimika kukubali. Yong anafurahi na siku iliyofuata anamtembelea mama yake hospitalini na kulipia matibabu yake. Anakataa kumwambia kuhusu chaneli yao na anamwambia kwamba hivi karibuni amekuwa akifanya kazi kwa bidii na kupata pesa nzuri kutoka kazini kwake, lakini anagundua kwamba koti lake limechanika na anaamua kumnunulia jipya. Ghafla akiwa njiani, mwenzake Mia anamtumia ujumbe akimwomba wazungumze. Anashangaa na anaamua kuvaa mavazi yake bora zaidi, kisha anaenda kukutana naye. Anampeleka na wanakaa katika mkahawa wa gharama kubwa na anamnunulia ice cream anayopenda. Anafurahi kuzungumza na msichana ambaye anahisia naye, lakini anamsikia kijana mmoja akimdhihaki kwa sababu viatu vyake vinaonekana vya zamani. Yong anahisi aibu na anafikiri kwamba Mia atamdharau, lakini Mia anamshukuru kwa kumwokoa kutoka kwa kundi la wababe kwenye mgahawa na anamwambia kwamba hajali muonekano wa mtu. Wanaondoka kwenye mkahawa na kutembea pamoja kwa furaha. Kwa bahati, wanakutana na mwanafunzi mwenzao bondia ambaye anaamua kutembea pamoja nao, na inageuka kwamba amekuwa rafiki wa zamani wa Mia. Wanapofika ufukweni, shujaa wetu anagundua kwamba wanataniana pamoja, na kwa kawaida anaanza kuwa na wivu. Anahisi hana nafasi kati yao na anaamua kwenda nyumbani. Anajifanya miguu yake inauma na anaondoka akiwa amevunjika moyo. Lakini ghafla, mbabe aliyefukuzwa anatokea nyuma yake kwa sababu alikuwa akirekodi. Anamwambia kwamba wafuasi wamegundua kuwa ana hisia kwa Mia na anamuomba awe jasiri na kwenda kumkiri hisia zake. Yong anakataa kwa sababu anaogopa kwamba atamkataa. Anasema kwamba bila shaka atamchagua bondia huyo kwa sababu ni mwenye nguvu na jasiri, wakati yeye ni dhaifu na kila mtu anamtesa. Lakini mwenzake anakasirika na kumshika nguo na kumwambia kwamba lazima ajaribu, na anaendelea kumtia moyo ili ajiamini. Yong anaguswa na maneno yake na anamshukuru kwa kusimama upande wake, kisha anamkumbatia. Anaahidi kwamba atafanya hivyo. Anamwacha na kukimbia hadi anamfikia Mia. Anamwomba wazungumze na anajiandaa kukiri hisia zake, lakini anagundua kwamba mbabe aliyefukuzwa amelala chini. Anashangaa na anafikiri kwamba anarekodi, lakini anapomkaribia anashtuka kumkuta amejeruhiwa na anatokwa na damu. Anamuuliza ni nani aliyemfanyia hivyo, na mbabe huyo aliyefukuzwa ana ombi moja tu: kimbia, jiokoe mwenyewe. Ghafla kiongozi wa kundi anafika pamoja na genge lake na kuwaangusha wote wawili chini na kuamua kuwapiga. Rafiki wa bondia anajaribu kuwapigia polisi, lakini kiongozi wa kundi anamzuia na kulifanya genge lake limzingire na kumkamata. Yong anapata wasiwasi akijiuliza jinsi ya kumwokoa sasa, lakini anakumbuka ushauri wa mtu aliyevaa barakoa na anaamua kubaki mtulivu na kuanza kumchokoza kwa maneno ili kumfanya kiongozi wa kundi akasirike na kumshambulia kwanza. Kiongozi wa kundi anakasirika na kujaribu kukwepa ngumi yake, lakini safari hii kiongozi huyo alikuwa amepanga kila kitu na anampiga kwa mkono wake mwingine akimwangusha chini. Shujaa wetu anaanza kukumbuka maisha yake ya shule, jinsi alivyokuwa mwoga na jinsi alivyokuwa akiteswa kila wakati na genge hilo hadi nafasi ilipokuja mikononi mwake ya kubadilika. Lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuitumia kwa sababu alikuwa dhaifu. Analala chini na kumwomba msamaha kiongozi wa kundi na kumwomba amwachie Mia kwa sababu hajafanya chochote kibaya. Kiongozi wa kundi anakataa na anaweka sharti kwamba Yong avue nguo zake zote kwenye matangazo ya moja kwa moja au atamchukua Mia. Yong analia na anakaribia kufanya hivyo ili kumwokoa msichana anayempenda, lakini ghafla bondia anafika kwa wakati unaofaa na kumzuia. Anaamua kuwasaidia na kuwapiga wanachama wa genge hilo na kuwaokoa wote.
Kisha anamkaribia kiongozi wa kundi akiwa na hasira kali na kumwambia kwamba yeyote anayejichezea na mbwa mwitu anastahili mateso, na anamwonya aondoke eneo hilo au atajutia. Kiongozi wa kundi anaogopa kwa sababu anajua hawezi kamwe kumshinda mtu mwenye nguvu kiasi hicho, na analazimika kukimbia kweli. Yong anafurahi kwamba Mia yuko salama, lakini anahisi aibu kwa sababu alimuona katika hali ile ya kudhalilishwa. Hawezi kujizuia na anaendelea kulia. Mia anamhurumia na alitaka kwenda kumfariji, lakini bondia anamzuia kwa sababu mvua inanyesha na anamchukua aondoke. Siku iliyofuata shuleni, kiongozi wa kundi anaamua kufanya matangazo ya moja kwa moja, lakini safari hii anaonyesha tabia yake halisi na kuanza kuwapiga wanafunzi dhaifu. Anamshika mbabe aliyefukuzwa na kumdhihaki mbele ya wafuasi na kusema kwamba sasa anaelewa, hawezi kurekodi mtu bila wao kujua au hatamfundisha adabu tena. Kila mtu anamwogopa na hakuna anayethubutu kuingilia kwa sababu anajua ni mwenye nguvu. Mbabe aliyefukuzwa anaitazama kamera ili kumwomba Yong aje kumwokoa. Mbabe huyo anaogopa, lakini anakumbuka maneno ya mama yake aliposema kwamba Yong anamchukulia kama rafiki. Analia na kumuonya asije kwa sababu maisha yake yako hatarini. Kiongozi wa kundi anakasirika na kuamua kumalizana naye na kumwangusha chini, lakini ghafla Yong anafika na kumzuia. Kiongozi wa kundi anafurahi kumuona akifikiri kwamba atamsihi, lakini shujaa wetu anakataa na anaamua kulipiza kisasi. Anamwambia mwenzake arekodi kinachotokea moja kwa moja na aandike kichwa cha video, jinsi ya kudai haki yako kutoka kwa mtu mwenye nguvu kuliko wewe. Anajiandaa kupigana na kiongozi wa kundi, lakini safari hii amekuwa akitazama video mpya kutoka kwa mtu aliyevaa barakoa na amejifunza mbinu zenye nguvu.